Nimefikia nguo unajitahidi hatari. Nimeshiba huo ugali hatari. Hapa napumulia mirija. Yaani umenistiri nilivyokuwa mvivu. Yaani ndio unafaa kabisa kuwa katika familia yetu. Yaani hapa iwe kwa mbinde, iwe kwa kupigana misumari. Kakaangu Laxy lazima achukue chombo. Wewe mtoto umesimama kabisa hivyo.
Au nikupe maji haya?
Ah, yoyote tumeta dasko saa tunakunywaga dasko haya kidogo naonaga kama nalipua tumbo.
Imebana hiyo ndoo. Mimi sina nguvu.
Imebana. Ah, basi niweke tu hapa ugali ushuke. Pole.
Asante.
Ah, staili hiyo shoga yangu hata sikubali. Nitamkomvisi kakaangu. Yaani mpaka akuchukue. Unajitahidi mwenyewe kazi unafanya. Umetulia shoga yangu. Hivi utapata vipi wanawake sasa hivi walivyokaa tu wamekaa mwanamke hata hajaumbika vizuri. Wewe shepu hiyo, shepu imesimama kama minara Zanzibar. Kisura cho cheupe, mtoto na rangi nyeupe. Aya, leo mimi niletewe wifi mweusi kama giza la taka. Hapana, siwezi.
Acha basi maneno mengi wifi yangu.
Siwezi. Kwa hiyo niambie.
Lakini kweli huyu umeshaongea na Laxy lakini.
Nakwambia hilo niachie mimi. Yaani watu usihangaike. Mimi ule pale kaka yangu damu yangu mimi ndo nawezana naye. Yaani kila kitu nitakachomwambia atanisikiliza.
Jeuri yule.
Wewe yule achomoi. Mimi nikishamwambia we sogea hapa, anasogea.
Na ni kweli yaani katika maongezi yake hajawahi kutamkia swala la kwamba ana mwanamke.
Mwanamke anamtoa. Mimi ndo mwanamke wake aje nimtake mimi. Mimi alete mwanamke ajabu ajabu nimkubali ndani. Mimi nataka mwanamke kama hivyo shoga yangu, umekuja hapa ifi yangu mwenyewe umenifanyia usafi, umefua, kwambia umenipikia kwa ugali nimekula. Nilivyokuwa mvivu mie basi ndo nataka mawifi kama wa hivi.
Ah, wifi yangu.
Kwa ndio hivyo ni hata usijali.
Nakuaminia, nakuaminia.
Wewe niachie mimi, kila kitu kitaenda sawa. Utakuwa katika familia yetu. Wewe mzuri, mweupe, mtoto kitu gani? Wote tumekuta mimi mweusi, kaka mweusi. Tena vitu vya ajabu vije katika familia. Inatakiwa uje utukomboe. Uzae watoto weupe. Tunatafuta rangi, tunatafuta rangi zinatoka masiara.
Hamna. Kweli wifi yangu nakuaminia. Kwa hiyo jitahidi basi Laxy aingie kwenye himaya yako.
Usijali, usijali tunamkamata na niingia katika himaya yako. Yule achomoi kabisa.
Kweli.
Wewe tu ndo labda ndio ulete mapepe yako.
Nakupenda.
Kakaangu huyo atakuzurura, unazurura kama albadili. Unaenda wapi?
Hii juisi.
Ndio juisi, si unaona sasa sio juisi, kopo la juisi.
Na mimi naomba.
Imeisha.
Wewe kumbe na maana juisi zako unakula peke yako. Alafu tena kuja kwa mwali kwa kungu ya kuja.
Kwangu mimi unajua ukiwepo ndo unakula, usipokuwepo hauhesabiwi.
Nipe ugali niondoke.
Ndio sheria yangu. Gari mimi hata sijapiga ibakia makombo mule.
Nani tena shemeji?
Na uwezi ku nani?
Shemeji. Dadangu naye wewe jambo wa moto.
Pita. Kabisa hivi.
Ulipe mkale.
Ha, jamani, jamani my way. Ingia, usiwe na shida, ingia.
Shikamoo.
Mara jambo.
Ingia tu. Umeona mtoto shoga yangu, umeona? Sasa huyu ndo ninampenda tari. Yaani huyu ndo anafaa kuwa mke. Mwangalie kwanza juu mpaka chini mtoto alivyoshona kama gunia la mtumba lilotoka leo nani Uturuki. Mtoto mzuri, mtoto kaumbika, mashallah.
Samahani, kuna mzigo niliusahau.
Ndio.
Nimekuja mwanzo.
Ah, imeisha. Nitakuja huko huko, nitakuletea hata usijali. Nitakuletea usijali.
Kwa hiyo.
Njoo ujipatie hata hapo tu tuende. Njoo ukae tu hapa. Tupige pige story.
Yaani dadangu, unajua dadangu mimi kila kikuangaliaje. Kwa hiyo maana wewe huyu ndo nataka mimi nioe.
Njoo. Ndio nataka wewe.
Sasa dada.
Kwanza ana heshima zake hivyo ushamuona vichencheni huko. Mambo poa. Kaja na heshima zake, mtoto kafundwa, anaamkia kabisa shikamoo, mtoto amefundwa. Utampata binti wa leo? Mabinti wa sasa hivi umpate binti kama huyu? Mtoto kashona, mtoto mzuri, mweupe na rangi yake, hana kasoro yoyote. Mimi ndo namjua hadi chimbuko lao na wafahamu. Yaani ndo anafaa kuwa mke katika familia yetu.
Sasa mahali unayo, unajua wewe mahali kwa shilingi ngapi? Naambiwa 500,000.
Kila yani wewe kila kitu niachie mimi. Yaani simple sana. Kwanza yeye mwenyewe anakupenda.
Eti kwa mfano nikisema nachukua shilingi ngapi mahali? 500,000, 700,000 hivi.
Yaani unajua familia yetu. Hiyo 500,000, 700,000 unaweza kupata na nyongeza.
Eh?
Sasa yaani pia mimi nikisema tu niende kwanza nikatie maneno yangu, tunamchukua bure bila shida yoyote.
Unajua unaniambia mambo mazito.
Mtoto mzuri, tuna rangi nyeupe sisi katika familia yetu.
Katokea kutugomboa.
Dada, mimi sikubali na wala sikatai. Hivi vitu juu swala la mke ni jambo ambalo linahitaji busara na ni jambo ambalo linahitaji muda.
Busara gani? Muda gani? Mimi ndo dada yako na nakufahamu, na mambo gani unataka kuyafanya mpaka unaniambia unahitaji muda?
Dada, mimi naomba nipe muda kwanza.
Muda wa nini?
Mimi kuoa bado.
We mbwa, kumbe
Wifi, sikiliza na
Mimi sikufiche, mimi muda wangu bado.
una mambo yako unafanya. Toka kwangu, gari hakuna. Toka kwangu, gari hakuna.
Yaani dada, mimi sikiliza. Muda wangu mimi bado. Mimi muda bado.
Wewe nisikilize. Yaani utake usitake, na udugu utavunjika, utake usitake. Mbona kama kanitibua, kanipandisha kama maruani, yaani najisikia kama vile kaniwashie feni, niwashie feni. Niwashie feni.
Nikaa muda mrefu. Na nimesikia mimbwa mimbwa hapa nikasema leo sasa ndio shughuli yangu imeisha.
Nisamehe, nilikuwa na kazi ndani hapo je baba yule.
Ah. Sasa kwa tunafanyaje? Maana hapa nikajua nikasema ngoja kwanza nikamwambia wife anitie hata miteni kwanza. Ili mambo yangu yaende, maana yake na sister yangu kama ovyo ovyo nikasema ngoja kwa anitie hata 10,000 basi hapo tuangalie maana sasa kwa.
Sasa vipi? Mama mimi nishaongea nao kuhusu swala.
Lakini kwanza 10,000 utanipa.
Nitakupa, msikilize kwanza, wamekubali, ila sasa inabidi na wao unipeleke kwenu. Wewe kila unapajua kwetu tu, hapo mimi sipajui kwenu, au hutaki kuniona mwanamke mwingine basi.
Hamna, unajua wewe nataka mpango bwana. Maisha kweli. Nisikize nikwambie. Sawa. Mimi alikuwa tunakaa na sister. Sister yangu ule mapepe, yani mapepe, yani ni moto wa gesi. Lakini hana shida. Alafu unajua sisi wazazi wetu wako mbali. Yaani sisi baba yetu alishakufa. Lakini tunaishi tu kama ndugu. Kwa hiyo cha kufanya wewe, lakini sio kesi. Mimi nitakupeleka.
Lini?
Kwani unataka lini? Ashaanza kudeka na yeye.
Ona, si upo dadako tu tunaenda tu basi naenda tu kumsalimia kwanza.
Sasa hizi
Hapo siku nyingine nikienda unanitambulisha.
hamna. Ila okay fine. Pale tunaenda tu pale unamsalimia. Usilete mambo mengi kwa sababu mimi namjua yule sigara kali yule.
Amna, nenda tu tunamsalimia tunaondoka zetu.
Poa, ina noma. Twende basi hapo tukatafute bajaji sijui hapo. Nani hapo tukitoka hapo tutaona basi. Kule Zandini. Lakini hata hivyo alivyovaa hawezi kufanya. Yeye mwenyewe mtoto wa town yule hana mapepe.
Umesema mtoto anaongea
Kuongea aliachana naye. Ila mimi nikwambie atakubali kwa sababu mimi namwambia mwembamba lazima nipate mtu fulani hivi yani ile unajua leo. Sister!
Shabani ndo kanite.
Sister!
Eh!
Mambo vipi sister?
TV haiwaki mdogo wangu.
Nimekuletea tandam. Tandam.
Mbona nafungua sana mlango? Mtume, mtume.
Chuma hiyo.
Karibuni.
Biskari. Unachukua mtoto ana nyama, unajua kabisa hapa nimeshika paja, hapa nimeshika kifua.
Karibu.
Si unachukua kidevu chembamba kanga. Chuma cha Lazizi Pizza.
saizi.
Yes, yangu na mimi hapo ya nyama.
Salama tu, karibuni. Kiti kile tunabana hapa, tutakaa kweli na sofa langu ni juzi tu mbao moja imechomoka. Karibuni.
Namuona mtoto aliyetulia ni anga isani kwa ile akiingia unasema kweli kuna mtu kapita. Cheki chuma hicho. Bana, huyu ndo dada yangu. Dada yangu anaitwa Cheusi. Karibu sana, jisikie nyumbani. Sister, this is my wife to be. Bana, ndo yani ndo mchumba yani.
Nani huyo?
Yani ndo mchumba.
Eh?
Mimi sinaelewa muziki yangu.
Furahi kukuona.
Huyu ndo dada. Huyu dada yangu mama moja, baba mbalimbali. Lakini ni dada yangu sana, yani kwamba chochote ambacho yani yeye ndo kila kitu afu na mimi ndo kila kitu.
Sikia wewe.
Niambie.
Kama kakudanganya huyu, ndo huyo ndo anataka kuoa wewe. Kwa mmebebana huko ntinginyadi hapa.
Sasa sister.
Ukaja kumtambulisha kwangu.
Yes.
Haya, mimi na watu hawa wapi na wapi?
Sister, unajua mimi nikwambie kitu. Unajua yani ukichukua mtu unachukua mtu ambaye ameshiba, yani afu unacheki mimi nyama zile.
Weka wewe.
Sasa kwani muone?
Wewe uogopi kunyonywa?
Sasa didi namuona yani kwamba mtoto wetu kazuri.
Wewe ni balaa. Wewe mtemi ni balaa. Wewe na watu wanene wapi na wapi? Wewe tu viboko, unaniita mimi viboko. Ndio simtaki. Beba zigo lako ondokeni. Sio unalibebe wapi? Nasema ondokeni. Karibu. Karibu. Wifi wewe. Wewe ni mtoto ameingia tu mlango kafungua nusu, wewe mtu mnakuja mpaka kwenye kochi. Mlango gani unauleta mpaka kwenye kochi? Wewe mtu kitu gani? Karibu wifi yangu, karibu.
Karibu tu, usiogope washenzi washenzi wanaleta ushenzi ushenzi. Karibu wifi yangu. Hizi zawadi zangu, mtu mmekuja kutambulisha siku moja atakao uje tena kibunda cha hela. Wewe mtu kila siku analetea zawadi mimi. Karibu wifi yangu, karibu. Njoo njoo tu. Kaa hapo wifi yangu. Wewe wifi yangu, kaa. Kaa kaa tu hapo, kaa. Karibu.
Kwa hiyo sasa inakuwaje? Maana mimi hapa sielewi yani.
Kuhusu nini? Mwanamke ni huyu hapa. Naomba uangalie huku. Mimi sitaki kupumbavu wala ujinga.
Yaani sisi
Beba zigo lako, ondoka. Ondoka. Wewe unapita wapi? Huko huko, pita huko huko. Na kwenye meza yangu unalipa na kufuata mpaka unapokaa. Wewe kitu gani unaenda huko unataka kupita pita kwenye meza yangu? Toka toka. Kwa sababu ni kochi langu limeona umekaa dakika ngapi tu kochi limeshabonyea hili. Yaani karibu changa za kochi. Mwenda wazimu mkubwa huyu. Unasubiri nini? Unasubiri nini? Fuata msafara wako bonyokwa. Fuata msafara wako. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Mtoto mzuri hapa nimekutafutia vizuri tu. Unahangaika mdogo wangu, unahangaika. Usi unataka kitu gani wewe?
sister unayumba yani.
Na wewe bana kitu gani? Toka kwangu, unasubiri nini? Mwenda wazimu mkubwa wewe. Mimi kanikila.
Chana mimi bwana.
Jamani mtu mtakusia, nataka ni afe humu, ni mpige humu.
Basi.
Yanapanda.